Je, wewe ni kijana wa Tanzania unayeamini ubunifu na ugunduzi wako ni chachu ya maendeleo ya jamii na uchumi kwa taifa lako? Shirika la Youth for Social Economic Development Y4SET Tanzania wakishirikiana na wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi wanakuletea Tanzania Innovation Explore Gala 2019. Tutakusanya vipaji vya kibunifu na kigunduzi kwa mashindano makubwa kitaifa yatakayoendeshwa zaidi ya siku 60 kwa kanda zote Tanzania kupitia mikoa ya Mwanza, Arusha, Kigoma, Mbeya, Dodoma na Dar es Salaam.
Hii fursa hii nimeipenda sana. Hawa wanaofuatilia vipaji nilisikia kule Shinyanga, ilikuwa inafanyika kanda ya Ziwa ile. Baada ya bahati mbaya simu ikawa imepotea, kwa hiyo Shinyanga ikanikosa, ikabidi baadaye kufuatilia, muda ukawa umeisha, nikaisikia Arusha, ndo nikatoka pale Kishapu. Kwa kuwa nilikuwa na malengo na nia, nimeendesha pikipiki yangu iliyounda mwenyewe kutoka pale Kishapu hadi Arusha mjini.
Usaili niliupata kama kibahati mbaya, kwa sababu kwanza kama ningeweza kuja hapa, ndio maana hata nilifika na shangaa, kwa sababu niliunganishwa na manager Asido, akaniambia kuna hii fursa unaweza ukaenda kushiriki na nini. Kwa nikatoka nikaja nikashiriki.
Hiyo siku nilivyokuwa nimeona tangazo, sikuona neno auditions. Nilijua nakuja kwenye training ya kawaida. So funny enough, after I saw the word auditions, akaniambia nenda, kwa nini usiende? Una sababu zipi za kutokwenda? Nenda, ka explain your idea, which is very good.
Tanzania Innovation Explorer Gala ni program ambayo imeweza kutembea mikoa mpaka sasa ni mkoa wa 5, na tunaelekea kufanya hitimisho letu, na hitimisho litafanyikia Dar es Salaam, ambapo tunatarajia kuwa na hub kubwa na ni maalum kabisa ya kuhakikisha tunapata wabunifu wa Kitanzania, na ni wabunifu ambao wanaweza kuhakikisha Tanzania inafika kwenye malengo mpaka kufikia mwaka 2025. Kwa hiyo safari hii ilikuwa ni kubwa, ni ngumu, lakini tunafurahi leo hii tuko Arusha na tumepokelewa vizuri na marafiki zetu, washirika wenzetu, na mpaka leo hii tumeweza kukutana. Nazidi kutoa shukrani za dhati.
Sasa sisi tukatokea pale ambapo kweli tunashukuru na tunathamini mtu kuwa na cheti, lakini ndoto za mtu pia ni muhimu kama kilivyo cheti. Kwa sisi tunajitahidi kuhakikisha mtu anajitahidi anapambana na kupata cheti, lakini vivyo hivyo anaendeleza ndoto yake, kipaji chake, ubunifu wake akiwa bado ni mwanafunzi au akiwa bado ni kijana, kwa sababu maisha yanaanzia hapo ulipo.
Serikali haiwezi kuajiri vijana wote. Ukiangalia kwa mwaka unakuta watu zaidi ya 900,000 wanatoka kwenye university, lakini ajira zinazotoka ni chache. Kwa hiyo kupitia fursa ambazo zungumza hizi, kijana kama ni mbunifu unaweza ukatengeneza maisha yako kupitia hizo fursa. Kwa hiyo hizi ni fursa ambazo zipo, kama vijana mnaishi jijini Arusha, changamkieni. Hizo ni fursa adhimu sana muweze kuboresha maisha yenu. Kwa hiyo lengo kubwa la ubunifu, lazima unahakikisha sanaa yako, wazo lako unalisajili. Ndio inahusika nayo mambo, hakikisha kama una wazo lako ukilibuni, usiliache tu likapotea. Unaweza kabuni ukaonyesha, kama hujasajili mwenzako alichukua akakupiga gap akatumia.
Wa kutoa review kuhusu kilichofanyika jana, lakini pia judges waweze kutueleza nani ni mshindi na ni kwa nini, na mwingine ni kwa nini sio mshindi na ni kwa sababu gani.
Kuna vitu kadhaa hapa ambavyo tulikuwa tunaviangalia. Cha kwanza ni originality, kile ambacho unakileta kwetu, kusema kwamba hili ni wazo langu ambalo nataka nilifikishe kwa jamii. Wewe mbebaji wa lile wazo, nguvu ya ndani ile ambayo tunasema kwamba kama umesema ni kwa sababu wazo linaweza kuwa la kwako, mlishafundishwa mwanzo sana juu ya mawazo au ideas. Tunaangalia je, originality ya lile wazo ndani, wewe mbebaji, je ni la kwako? Na kama sio la kwako, labda unaendeleza wazo la mtu mwingine, je unakubali au una acknowledge kwamba hili wazo ni la mtu mwingine naliendeleza kwa namna hii? Kama ni la kwako kutoka ndani, namna ambalo umelibeba, originality. Lakini kitu kingine ni ability to present, uwezo wako wa kuja kulisema wazo lako mbele za watu. Kitu kingine tulikuwa tunaangalia uwezo wako wa kujibu maswali yetu sisi. Kitu kingine ni chochote ulichobeba ambacho kinaashiria umefanya kitu. Documentations, it can be models, inaweza ikawa picha, chochote ambacho utabeba, kuna kitu kidogo umefanya ambacho kinaweza kikamuonyesha mtu kwamba huyu mtu kweli anafanya hichi kitu. Cha mwisho kilikuwa kikubwa zaidi, uwezo wako wa kutuonyesha challenge au shida unaotaka kutatua. Na wewe kama mmiliki wa hilo wazo, obviously utakuwa umepata alama kulingana na jinsi ulivyofanya hivi.
Tunao washindi watano tu kati ya wale walioshiriki.
Mshindi alikuwa ni mshiriki namba 2, kwa jina anaitwa Ibrahim Zakaria.
Kwangu mimi ninao washindi wawili, Hojungu Jackson pamoja na Dorisi Mwesinga.
Ni watangaze washindi wawili. Na muomba dada wa Nelson Mandela unisaidie kumpa mkono kijana aliyoko hapa hivi. Dr. Eliamani, nakushukuru na uwepo wako ni muhimu sana, na kuomba nisaidie kumpokea kijana aliyetoka Shinyanga.
Tumeweza kuonana na vijana wengi sana. Kitu tunachoweza kujivunia na kufurahi ni kwamba kanda ya kaskazini tumefanya vitu vikubwa. Tujipigeni makofi.
Nimeshukuru kwa kushinda, nimekuwa mshindi, na pia kuna dokta ambaye nimepata fursa ya kupewa kitabu ambacho bado sijakisoma na nimejisikia amani sana kwenda kuwakilisha kule Da.
Nimejisikia vizuri kushinda, ni kitu ambacho sikutegemea.
Nimeshinda, nimefanikiwa, kwa ni jambo namshukuru Mungu pia, hata manager pia ambaye naye aliweza ku connect nafasi nikaweza kuifanya. Leo tumejifunza, tumefundishwa kwamba kuna hatua nne za kupata maendeleo. Hatua ya kwanza ni kuchukua hatua, hatua ya pili kuchukua hatua, hatua ya tatu kuchukua hatua, na hatua ya nne ni kuchukua hatua vile vile. Kwa hiyo inasisitiza kile ambacho kinahitajika kwa wabunifu.